Kwa nini leo tunaishi hivi? Kwa nini leo tuko hivi? Kwa nini?
Kiukweli ulikosea sana, ulitumia vibaya akili yako pia na miemko yako. Haya yote yaliyotokea ni sababu yako. Kwa nini lakini umeshindwa kujiongoza?
Naomba wifi yangu unisamehe sana, sikudhamiria.
Kumbe kuna wageni. Samahani jamani, nilikuwa nimekuja kumwona mgonjwa lakini naona basi siku nyingine.
Wewe huyo ndio unayeomba msamaha, ili hali bado uko na huyo malaya wako. Mlitaka kummaliza kakaangu, bado tu hamjakoma. Si bora uende ukakae kwa huyo malaya wako? Hapo unafanya nini? Natamani ungejua ninavyokuchukia we mwanamke. Kulikuwa na haja gani ya kuomba msamaha ili hali bado uko na wewe mbwa malaya wako? Humu ndani utaondoka. Nasema hivi, utatoka. Yaani sijui nilifanye nini ili. Sogea. Mume wangu, naomba tuondoke. Naweza nikalinyonga hili dudumizi nikapata kesi.
Niaje? Kama kawa? Ah, fresh tu. Mimi niko poa. Sema nini? Mpango wangu bado haujakamilika ise. Sema nimeamua kutoka kule kwanza. Nimeenda kwa bro huku. Nisikilizie kwanza kama mambo yatakaa poa. Naweza nikarudi au nikaendelea kukaa huku huku, maana pote ni maombi. Kwa huku najua hata Tiba akinitafuta hawezi kunipata kirahisi. Njaa ni kweli. Ndio hivyo bana. Ah, basi poa, haina noma jamani. Haya, poa poa.
Nilikuwazia vibaya, nilikutenda vibaya, nilikuumiza vibaya, mpenzi wangu, we, moyo wangu unauma, unauma.
Najuta nilichofanya, mapenzi ni kusameheana. Nakupenda sana mpenzi wangu, wewe ndo huba langu, tulizo la moyo wangu. Usiniache peke yangu, niokoe mpenzi wangu, wewe ndo wa thamani, wewe ndo fungu langu. Mpenzi nisamehe, kweli sikuwa mkweli, nimeharibu ona sasa. Oh, moyo wangu unauma, unachoma, ninateseka, nimekutenda vibaya mpenzi, nisamehe, nimewazia vibaya mpenzi, nisamehe. Nilitumia akili yangu, nilitumia macho.
Mume wangu, karibu chai nimeshamaliza kuandaa.
Asante sana mke wangu. Mkuu wa shule kanipigia sasa hivi. Kwa hiyo acha nimwahi, baadaye nitawahi mchana kuja kula.
Lakini chai tayari, ni vyema ungekunywa kwanza afu ndo ukaenda huko.
Mke wangu, hebu kuwa na amani. Mimi nitajitahidi niwahi kurudi basi mchana.
Haya, wewe umesema mimi ni nani nipinge, japo sijafurahia.
Bye.
Haya.
Madam, nashukuru kwa chai.
Asante kushukuru Mshima. Umeshiba lakini chai?
Yaani madamu wangu nimeshiba sana yani. Yaani kwa kweli madam najua kupika. Yaani chai ni tamu sana.
Hapo sasa na usivyoishiwa maneno.
Na madamu wangu mimi naende.
Haya sawa.
Nikupe hadithi gani? Hadithi yangu ni wewe. Nikupe ua gani mpenzi? Ua langu ni wewe. Nyayo zangu zimechorwa picha ya
Kwa hii mikono yako, hata kama ningekuwa sina uwezo wa kuona, basi ningekutambua kwa kaharufu kako kazuri. Esholina, eh?
Uzuri wako waendana na tabia zako, mwili wako kwangu zawadi, upendo wako kwangu samadi. Sitakuacha hata tutupwe shimoni.
Tiva, kama kuumizwa umeumizwa sana, kama kulia umelia sana. Vipi kama ukifungua moyo wako?
Yaani kiukweli kwa sasa hivi moyo wangu haufikirii chochote kabisa kuhusu mapenzi, na siko tayari kufungua moyo wangu kwa ajili ya kumpenda mwanamke mwingine. Ninajua maumivu ambayo nimeyapitia.
Kwani una ratiba ya kurudiana na mkeo?
Hisia za mapenzi juu ya mke wangu ziliisha pindi tu nilivyomfumania na rafiki yangu. Kwa hiyo sina ratiba ya kurudiana na mke wangu.
Nini hatima yeye kuwa hapa?
Asholina, Karen ni yatima, hana baba, hana mama, hana ndugu yoyote yule. Kwa hiyo mimi nafanya hisani tu akae hapa kwa sababu hana pa kwenda, kiubinadamu tu.
Kwa hiyo hautopenda tena?
Mbona leo na maswali mengi sana? Hebu tuachane na hayo. Sasa kuna issue moja ambayo nataka unisaidie. Nahitaji tu pretend wapenzi. Unajua anafanya hivyo kwa sababu moja. Nahitaji niyaone maumivu ambayo atayapata pindi atakapokuwa anaona kama tuna mahusiano mimi na wewe. Naomba unisaidie hicho kitu.
Sawa. Tiva, laiti ungejua kama mimi ni yatima wa mapenzi, ungefungua moyo wako na kunipenda. Natamani hii safari ya mapenzi tuianze pamoja mimi na wewe. Mtihani ulionipatia nitafanya, lakini sio kwa maigizo, bali nitafanya kweli.
Kwenye moyo wangu uko peke yako, mimi na wewe mpaka milele. Hello, hello mpenzi, hello, hello.
Karibu sana.
Asante shemeji.
Karibu.
Asante. Habari ya hapa kakaangu?
Za hapa ni nzuri kwa kweli.
Hali yako kwa sasa?
Kwa sasa hivi naendelea vizuri. Kwa hiyo sasa nikasema nimeshapona kabisa kwa jinsi ambavyo najisikia. Yeah.
Nafurahi kusikia hivyo mdogo wako. Hakika namshukuru Mungu sana. Ukija kazi kaenda wapi?
Ametoka kidogo. Amesema anaenda kumuona rafiki yake.
Sawa.
Shem, karibu sana.
Shemeji, nashukuru. Kiukweli mimi mwenyewe binafsi nimefurahi sana sababu naona sasa afya yako imeimarika. Sisi tumepita mara moja kwa ajili ya kukuona. Kwa hiyo tulikuwa tunatoka kazini, kamwambia wife kidogo mpite kwa shemeji tumuone, tumjulie hali yake. Kwa hiyo sisi hatutakaa sana.
Sawa, mimi nashukuru sana, lakini kwa nini msiondoke baada ya kula?
Hapana. Turuhusu tu tuondoke.
Hey.
Asante kakaangu. Wacha nirudi nyumbani nikatimize majukumu mengine.
Lakini pia nimejisikia furaha kwa sababu nimemwona shemeji yangu hapa. Kwa hiyo ni jambo ambalo kiukweli nimependa.
Shoga, vipi tunaondoka?
Hapana, bado kidogo.
Haya sawa, si tuache, utatukuta.
क्यों आज हम ऐसे जी रहे हैं, क्यों आज हम ऐसे हो गए हैं, क्यों। Nikupe hadithi gani? Hadithi yangu ni wewe. Nikupe ua gani mpenzi? Ua langu ni wewe. Nyayo zangu zimechorwa picha yako mpenzi. Uzuri wako waendana na tabia zako, mwili wako kwangu zawadi, upendo wako kwangu samadi. Sitakuacha hata tutupwe shimoni, ishi nami, furahi na Kwa nini leo tunaishi hivi? Kwa nini leo tuko hivi? क्यों आज हम ऐसे जी रहे हैं, क्यों आज हम ऐसे हो गए हैं, क्यों आज हम बदल गए हैं, क्यों आज सब कुछ ऐसा हो गया है।
Kwa nini leo tunaishi hivi? Oh, najuta nilichotenda, najuta nilichofanya. Mapenzi ni kusameheana. Nakupenda sana mpenzi wangu, wewe ndo huba langu, tulizo la moyo wangu. Usiniache peke yangu, niokoe.